Have against anybody to die.
Kila manunguniko ulionao juu ya mtu yoyote ufe, ife.
All the murmurs that you have against anybody to die.
Kila huzuni na masikitiko juu ya mtu yoyote ife.
Every sadness and grief may die.
Shukrani na kumtukuza Mungu ingie ndani ya moyo wako.
Thanksgiving and glorification to God may enter in your heart.
Amen.
Wangapi wanasema nitabeba shukrani?
How many are saying I will carry thanksgiving?
Mwambie jirani yako, hata wewe sikunungunikii tena.
Tell your neighbor, even you, I don't complain about you.
Hata wewe sikulalamikii tena.
Even you, I don't complain about you.
Ndugu zako, rafiki zako, unaweza kuona ni kama walisababisha jambo fulani, ni kama wao ndio sababu ya wewe kuteseka.
Your relatives, your friends, you might think that they've caused a certain thing. It's like they are the ones that are the reason for you to suffer.
Ukibaki na manunguniko na malalamiko, hautatoka hapo ulipo.
If you remain with murmuring, with complaints, you'll never come out of where you are.
Ukitaka kutoka level uliopo kwenda level nyingine, lazima uache masikitiko, malalamiko, lawama.
If you want to come out of the level that you are, to go to another level, you must stop complaints and murmurings. Complaints, they won't increase you.
Hazitakuongeza, zitakupunguza.
They will decrease you.
Sema Yesu niongeze.
Say, Jesus, increase me.
Anasema kaka yangu asingekufa.
He says, my brother would have never died.
Yesu akasema kaka yako atafufuka leo.
And Jesus said, your brother will risen today.
Sema atafufuka leo.
Will risen today.
Sema atafufuka leo.
Will risen today.
Atafufuka leo.
Sema tena kaka yako
Your brother
Kaka yako
atafufuka leo.
will risen today.
atafufuka leo.
Sema nafasi yako
Your position
Nafasi yako
itaongezeka leo.
will increase today.
itaongezeka leo.
Maisha yako
Maisha yako
Your life will begin to
yataanza kufanikiwa leo.
yataanza kufanikiwa leo.
prosper today.
Historia ya maisha yako ili ipokee badiliko haiwezi kutangulia manunguniko.
The history of your life to receive change, it cannot go ahead of murmuring.
Kinachotangulia ni shukrani.
What come ahead of it is thanksgiving.
Yesu akasema kaka yako atafufuka leo.
And Jesus said, your brother will risen today.
Akasema najua atafufuka siku ya mwisho.
He said, yes, I know. He will risen in the last day.
Yesu akasema unayesema naye ndiye Bwana wa huo ufufuo.
And Jesus said, the one you talk to is the Lord of that resurrection.
Walipofika kaburini, hapo ndio nataka tusome vizuri.
When they reach the grave, there is where I want us to read well.
Sura hiyo hiyo ya 11, Yohana mstari wa 38.
The chapter 11, John chapter 11, 38.
Yohana 11 mstari wa 38.
Soma.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi.
Aha. Akafika wapi?
Kwenye kaburi.
Wote sema kwa sauti. Akafika wapi?
Kwenye kaburi.
He arrived to the grave.
Akafika wapi?
He arrived to the grave.
Kwenye kaburi.
Akafika wapi?
He arrived to the grave.
Kwenye kaburi.
Mahali watu wanakusahau, mahali watu wanauzika, mahali watu wanakupoteza, mahali watu wanakufunika, Yesu akafika.
Where people forget about you. Where people they bury you. Where people lose you. Where people cover you.
Yes.
Jesus will arrive.
Ninayo habari njema leo.
I have good news today.
Mahali watu wamekuacha, Yesu anafika.
Where people left you,
Amen.
Mahali watu wamekupoteza, Yesu anafika.
Jesus will come to you. Where people lost you,
Amen.
Mahali watu wamekusahau, Yesu anafika.
Jesus will come to you.
Yes.
Where people forgot about you, Jesus will arrive.
Hakuna mahali Yesu hawezi kufika.
There is no way Jesus cannot arrive.
Lakini nakupa siri, lazima upokee roho ya shukrani.
But I give you this information. You must receive the spirit of
Amen.
Soma.
thanksgiving.
Nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Lilikuwa pango na jiwe limewekwa juu yake.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema ondoeni jiwe.
Martha, dada yake yule aliyefariki, akamwambia
Martha, dada ya aliyefariki, wote sema dada yake.
dada yake,
Sema tena,
The sister,
dada yake.
mtu ambaye alitegemewa, mtu ambaye angekuwa na haraka ya kuondoa jiwe kwamba kaka yangu anafufuka, ndiye anayetamka maneno ya ajabu.
the person who were dependent, the person who were sharp to remove the stone, that my brother is rising, is the one who is speaking.
Yes.
Akamwambia Bwana,
Yes.
And he told the Lord, he is
ananuka,
Yes.
stinking, for he has been
maana amekuwa maiti
Yes.
dead for 4
kwa siku 4.
Yes.
days.
Mtu wa Mungu nisikilize.
People of God, listen.
Huwezi kuona matokeo
You cannot see the results
ukiwa unaona kunuka,
if you see stinking,
ikiwa unaona magonjwa, ikiwa unaona mateso, ikiwa unaona kukosa kazi.
if you see diseases, if you see sufferings, if you see lack of employment.
Na huwezi kuwa na roho ya shukrani usipokuwa na imani.
You can never have the spirit of thanksgiving if you don't have faith.
Imani na shukrani vinaenda pamoja.
Faith and thanksgiving, they go together.
Amen.
Anasema Master,
Yes.
He says, Master,
huyu mtu ananuka.
Yes.
this person is stinking.
Ndio ni kaka yangu, lakini ananuka.
Yes, he is my brother, but he stinks.
Ndiyo yuko hapa, lakini ameoza, haiwezekani kuinuka.
Yes, he's here, but he's rotten. It's impossible for him to raise again.
Shukrani maana yake umeacha kusikia harufu mbaya, umeacha kuona.
Thanksgiving, it means you have stopped smelling bad. Say thanksgiving.
Shukrani.
Ona Yesu anachosema.
Look at what Jesus is saying.
Akasema ananuka maana amekuwa maiti siku 4.
He said, he stinks because he has been dead for
Yes.
Yesu akasema,
4 days. And Jesus said,
usiseme ananuka.
do not say he stinks.
Mimi sikukwambia,
Yes.
Did I not tell you?
sijakufundisha kusikiliza harufu mbaya, sijakufundisha kusikiliza harufu mbaya au kuangalia mazingira mabaya.
Did I not teach you to listen to bad things? Did I not teach you to hear or smell bad things or look at the bad environment?
Nimekufundisha kuamini.
I've teach you to believe.
Yes.
Soma pale.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ukiamini, sijakwambia ukisikiliza harufu, sijakwambia ukisikiliza harufu,
Yes.
I did not tell you if you hear the smell.
sijakwambia ukisikia wamekwambia una ugonjwa gani.
If they tell you what disease you have, I
Nimekwambia
Yes.
told you, if you
ukiamini
Yes.
believe, you will see the glory of God.
utauona utukufu wa Mungu.
Receive also.
Popote ulipo, nataka ujue manung'uniko, masikitiko hayawezi kukuongeza, yatakupunguza.
Wherever you are, I want you to know that complaint, murmuring cannot increase you. They will decrease you.
Acha kunung'unikia mtu yoyote duniani.
Stop murmuring against anyone in the world.
Na ukitaka kuwa na raha duniani, ondoa kunung'unikia watu,
And if you want to have joy in the world, stop
Yes.
ondoa kulalamikia watu, ondoa kuhukumu watu wengine.
complaining others. Stop murmuring against others. Stop condemning others.
Anza kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Begin to thank God for all things.
Amen.
Chukua roho ya shukrani, na kuanzia leo mpaka tunamaliza mwezi usibebe manunguniko yoyote.
Listen of thanksgiving. And from today until we finish the month, don't carry any murmuring.
Amen.
Beba shukrani kila siku, asubuhi, mchana, jioni.
Carry thanksgiving every
Amen.
Ingia kwenye maombi ya shukrani, utaona mambo ambayo hujayaomba yanaanza kutendeka katika jina la Yesu Kristo.
month, day and night. Enter into the prayer of thanksgiving. You will see things that you have never prayed about. They'll start to be done in the name of Jesus Christ.
Kuna mambo hujawahi kuomba,
There are things you've never prayed about.
kuna mambo hujawahi kuliombea.
There are things you've never prayed about.
Ndani ya mwezi huu litatendeka bila kuliombea katika jina la Yesu Kristo.
In this month, it will be done without even praying for it in the name of Jesus Christ.
Amen.
Hello.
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 Wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Yesu akainua macho yake akasema, Baba, rudia hapo.
Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Baba, rudia tena.
Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Aha. Hakwenda na maneno ya mamlaka
Yes.
He did not go with the word of authority
kwamba kwa jina langu
Yes.
that by my name, you dead body raise, Lazarus raise, spirit of death depart.
wewe maiti fufuka, Lazaro amka, roho ya mauti ondoka. Hakwenda kukemea pale, alibeba shukrani.
He did not go and rebuke there.
Amen.
He carried thanksgiving.
Aliyebeba shukrani hakemei kwa muda mrefu, hana muda wa kukemea sana, ana muda wa kutoa matamko ya kutokea.
The one who is carrying thanksgiving, he doesn't rebuke for a long time. He doesn't have time to rebuke. He has a time to give a proclamation for things to happen.
Unapoanza kushukuru, unakuwa na mamlaka ya kutamka.
When you begin to give thanks, you have authority to declare.
Unapoanza kushukuru, unakuwa uko juu ya vitu, juu ya mauti, juu ya magonjwa.
When you give thanksgiving, you are above things, above death, above diseases.
Unaponung'unika, unakuwa chini ya magonjwa.
When you murmur, you become under the diseases.
Wangapi wanataka kubeba roho ya shukrani?
How many want to carry the spirit of thanksgiving?
Wangapi sasa lazima nimshukuru Mungu leo?
How many are saying, I must give thanks to God today?
Leo hii baadaye kidogo tutaingia kwenye shukrani tu.
Today, later on, we'll go on to thanksgiving.
Shukrani tu.
Only thanksgiving.
Na utaona mambo yanatokea.
And you'll see things happen.
Amen.
Utaona ugonjwa uliokuwa nao umekwisha.
You'll see the disease that you have is finished.
Amen.
Utaona jambo lililonalo katika kazi limekwisha.
You'll see the matter that you have at work is finished.
Tatizo lolote linalokusumbua haliwezi kusimama mbele ya jeshi la shukrani.
Any problem that troubles you cannot stand against the army of thanksgiving.
Shukrani ni jeshi kamili.
Thanksgiving is